Staili fulani ya uchezaji wake inaendenanda pamoja na aina fulani ya uchezaji wa huku kusini mwa Afrika. Wengi nadhani wanafahamu mpira wa Afrika Kusini una staili yake fulani, ukiacha kwamba wenzetu wana nyingi sana Tsamaya na Ishibobo, lakini kuna ule wepesi, namna ya kuweza gusa, achia, vitu kama hivyo. Ni uchezaji fulani ambao inaonekana dhahiri kwamba huenda wachezaji hawa wameonekana na nafasi kubwa, lakini mtu pekee ambaye wengi walikuwa wana imani kabisa kwamba labda asingekuwa na ule ushujaa ambao ameuonyesha ni golikipa. Golikipa ambaye si kwamba amekuwa akizoeleka sana katika milingoti ya timu ya taifa, lakini kwa mujibu wa mechi ya kwanza jinsi alivyocheza, utulivu wake langoni, namna gani anavyoweza kujipanga na anavyoonyesha ile tunasema ujasiri, yani ile confidence aliyokuwa nayo ni kama ana uzoefu wa kutosha, na nafahamu kwamba na hii linaonekana dhahiri kwamba ni golikipa ambaye baada ya kucheza mechi na Bafana ile hali ya kujiamini imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Naam. Naam.
Inaonekana dhahiri kwamba ni golikipa ambaye akipewa nafasi, hata watu hapa kwamba inawezekana kabisa golikipa huyu chukulia pia ametoka katika timu ya ambayo hatuwezi kusema katika miamba, yani zile timu bora tano zilizoko katika ligi ya Tanzania. Si kwamba ametoka Yanga, Simba au Azam, na ametoka sijui timu kama vile Big Star nani hiyo Black nani Singida, yani timu ambazo zimesajili kweli.
Ndio. Ndio. Naam. Singida. Naam.
Huyu golikipa ni kiwango kimeonekana, yani hivyo, na nadhani kitu pekee ambacho kiliweza kuonekana na au kinaweza kilimweka mwenzake pembeni huyu golikipa aliyetoka Simba ni zile bao ambazo alifungwa pale Singida ambazo kwa kweli zinaleta taswira fulani hivi.
Ndio. Ali Salim.
Sasa hii ni mchezo ambao unaenda hivyo, alafu huku nyuma tuna magolikipa wengine wadogo ambao wako kama pale Yanga Afrika, nazungumzia kuhusu wakina Abdultwalib Msheli pamoja na Komeni ambao pia hizi ni tunu au hazina za kesho.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa golikipa jinsi anavyocheza inaonyesha dhahiri kwamba ana nafasi kubwa au ni tunu naye anazungumza sana golikipa huyu.
Ndio. Okay. Kwa hiyo Kasomvi, tunaweza tukasema kwamba rada za maskauti katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zimetegwa kisawasawa, ili pengine wapo wachezaji wa Kitanzania ambao wanaweza wakatimkia South Africa kwa msimu unaokuja.
Wapo si mmoja, na ikikumbuka kwamba kwa Tanzania hata kama itatokea watabakia hapa, kumbuka kwamba hata huyu center half wa Simba Sports Club Abdulrazak alikuwa hapa, alikuwa na Super Sport, japokuwa nafasi za kucheza hapa na pale hazikuwa kihivyo, lakini pia tulikuwa na Abdi Banda. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanafahamu kwamba kuna vipaji na ni wakati tu na ni namna ambayo sisi wenyewe labda katika hali ya kuweza kuuza zile bidhaa zetu ndio kuna namna ambayo tunashindwa namna ya kuweza kupenyeza au kuweza kusimama kama ambavyo wenzetu wanafanya kama Zimbabwe.
Naam.
Unajua Zimbabwe wana mkakati, wana msimamo maalum kabisa kuhakikisha kwamba wanasogeza watu, lakini pia tulikuwa tunazijua nchi kama vile Malawi.
Naam.
Malawi ilifanya vizuri sana wakati fulani kuwaleta wakina Kanyeza pamoja na Kanyenda, wakina Maduka na wachezaji wengine, pia hata Msumbiji ambayo iko jirani, wakina Tiko Tiko Bukwane.
Naam.
Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba hii nafasi ya sisi kuwa wageni waalikwa na tunaweza tukafanya jambo.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Ninakumbuka kwamba hapo awali miaka kadhaa iliyopita walikuja hapa, lakini walifika robo fainali. Nakumbuka mechi hiyo tukatolewa na Zambia, ilikuwa wakati huo.
Ndio. Ndio.
Walichukua wachezaji kama watano sita hivyo, walikuwa wakizungumza sana, akiwemo golikipa Nduda wakati huo alikuwa alicheza penalti mbili vizuri sana. Sasa tatizo la sisi ni kwamba sijajua ni nini hasa, labda ni wale maagent au mameneja au ni wachezaji kuto kuhitaji kucheza nje ya Tanzania, kwa sababu wengi wa wachezaji wetu mimi ninachokiona au wanachokuja kutuambia baadaye, kitu ambacho Hukumbuka sana shuka kungali kumekucha, wanapokuwa na umri mkubwa.
Ndio. Naam. Kukiwa kumekucha. Kasomvi, asante sana.
Naam.
Kasomvi, asante sana. Asante sana bwana.
Naam.
Chukue nafasi kule.
Na wenyewe wakachukua nafasi nje sasa.
Na makocha pia tunataka waende.
Waende na wenyewe.
Maana mpaka sasa hivi hebu Tanzania tuna makocha wangapi ambao wana coach mpira nje ya nchi?
Yaani huko achana nako kabisa rafiki yangu.
Hilo ndio eneo ambalo pengine unaweza ukajiuliza mara mbili mbili. Makocha wameamua tu bora wakae na vyeti vyao wamevitia kabatini huko.
Wameridhika.
Basi wengine wajanja wajanja wameamua kujiongeza kufungua academy zao, basi wanatengeneza ili mradi tu aonekane yupo
Anafundisha.
Hivi mi waga najiuliza timu za mataifa ya nje ambavyo waga zinafukuza makocha wetu waga wanathubutu hata kutuma CV zao kweli kuomba nafasi,
anafundisha. Hilo
Sidhani.
au ndo wamekaa wanasubiria waje wapointiwe, bana, Mkule tunakuomba uje ufundishe Kaizer Chiefs huku.
Njoo Kaizer anataka kocha huku.
Ujue Mkule, uthubutu ni kitu ambacho kwenye maisha kama huko nacho, opportunities nyingi sana zitakuwa zinakupita. Kwa sababu kuna muda sio lazima wewe, sawa, watu waje wakutafute kwa sababu una uwezo.
Yeah.
Unaweza ukawa una monitor situations za baadhi ya hizo opportunity kwamba sasa hivi let's say kuna timu ambayo ina struggle na kocha wake yuko mbioni kufukuzwa. Unatafuta connections. Yaani sometimes sio, unajua watu connection huwa wanajuaga ni ile tu kwamba unafahamiana na mtu toka miaka miwili iliyopita. Kuna muda unaweza kuonana na mtu mara moja tu, then wewe mtu akawa ni connection yako.
Kweli.
Kwa mimi naamini kwamba sometimes ni ule uthubutu tu wa watu wanaukosa, na hiki kinakuja kutokana na sababu mbalimbali. Ujue makocha wetu wengi, na sio makocha tu, Watanzania wengi sisi mara nyingi huwa hatupendi kwenda sehemu kusubiri. Tunataka twende moja kwa moja, twende tukachote pesa. Kinachohitajika ni kwamba, kwa mfano let's say kocha Mtanzania ambaye anahitajika kwenda Zambia kufundisha mpira, haimaanishi kwamba akienda tu moja kwa moja pap ataenda kufundisha timu kama Zesco au Zanaco, sio kama unaelewa.
Ndio.
Anaweza kaenda pale akapewa timu nyingine kabisa labda ndogo, ukiacha tu na under 20, hata timu tu ambayo iko ligi daraja la kwanza Zambia au inacheza ligi kuu Zambia, lakini ni timu fulani ambayo ni mid table team.
Under 20 huko.
Unahitajika kuanzia hapo sehemu ambayo itakufanyaje, itakutambulisha zaidi na timu kubwa ambazo zinaweza kukupa pesa pale, zinaweza zikakuchukua na mwisho wa siku ukawa umefika kwenye hatua ambayo ni kubwa. The same baada ya hapo sasa unaweza kukuta kuna nchi nyingine huko wakaja kukuona, connection unatafuta mara baada ya kuondoka kwenye eneo ambalo wewe uko comfortable la hapa Tanzania kwenda kwenye eneo la nje. Lakini ukijaribu pia kuangalia, moja kati ya kitu ambacho mimi kwa kiasi kikubwa nakiona kinakosekana kwenye hii issue ya uthubutu, ukijaribu kuangalia sisi makocha wengi ambao wako hapa, nimesema wanaogopa kuondoka kwenye comfort zone yao na kwenda kuanza pengine labda kwenye level ya chini kidogo.
Yeah. Maisha mapya pengine. Yeah.
Kwa mfano nitakukumbusha, unakumbuka kile ambacho kilitokea kwa Etienne Ndayiragije.
Yeah.
Ndayiragije alianza na Pamba, akatoka Pamba akaja Azam kama nakumbuka mzuri.
Kabisa.
Baada ya hapo timu ya taifa.
Yeah.
Sio kama unaelewa, umeona hiyo njia ambayo alipita mpaka kuja kufika kwenye national team.
Ni kweli. Alipita, alienda anapanda.
Kwa pesa ambayo aliipata national team tofauti na ambayo alikuwa anaipata Pamba.
Kweli.
Sio kama unaelewa. Lakini pia unakumbuka kuna kocha aliwahi kuja hapa, alikuwa Mnyarwanda, simkumbuki jina lake vizuri, lakini alishawahi kufundisha Simba. Na yeye alitoka nadhani sijui timu za chini Pamba huko aliwahi kufundisha, mwisho wa siku akaja huko. The same pia hata kwa wachezaji ambao wapo hapa Tanzania, kuna watu wanashindwa kuondoka kutoka hapa kwenda South Africa, let's say kulipwa pesa ambayo itakuwa ni ndogo kidogo, sawa, zaidi ya ambayo labda wanalipwa na vilabu vya Simba na Yanga kutokana na eneo ambalo wanahisi wapo comfortable.
Yeah, wengi wanaanzia chini.
Lakini ukienda South Africa sasa hivi ukawa unacheza timu kama Super Sports United, wakawa wanakulipa pesa ambayo kidogo ni ndogo kidogo na ambayo wanaweza kulipa Simba na Yanga, sawa. Wewe ni mchezaji ambaye unatoka Singida let's say na ni Mtanzania. Tuchukulie mfano sasa hivi Kevin Nation, Super Sports United wanamhitaji, wanamlipa milioni 7 kwa mwezi. Simba wanamhitaji, wanamlipa milioni 8 kwa mwezi. Kevin Nation ataenda Simba kwa sababu ni eneo ambalo yupo comfortable na marafiki wengi na nini, lakini hajui kwamba ukienda Super Sports United wakiwa wakilipa milioni 7 hiyo, ukikiwasha kwenye msimu mmoja unaongeza thamani, msimu wa pili Kaizer Chiefs watakuwa wanakuhitaji.
Atachagua Simba. Unaongeza thamani yako. Kweli.
Hawezi kulipa milioni 7 hiyo, utakuwa unalipwa hela nyingi zaidi, unazidi kwenda. Kwa hiyo.